Mbinu ya 18. Maajabu ya mti wa Kichina wa bamboo. Siku moja nilishangazwa sana niliposoma habari ya ukuaji wa Chinese bamboo, yani mwanzi wa Kichina. Utafiti ulionyesha kuwa mianzi unapoipanda huwa haioti hadi miaka 5 itimie. Ndio kusema mkulima atakuwa anaendelea kumwagilia kila siku, anaendelea kutia mbolea kila siku, na ataendelea kupalilia shamba lake kwa miaka 5 kila siku bila hata kuona chembe ya dalili ya kumea kwa alichokipanda. Hebu fikiria kwa miaka 5, wakulima wenzako waliopanda mazao ya kuvuna kila mwaka wanavuna, wewe unaendelea kumwagilia kwa tumaini la kuona mianzi yako itaota siku moja. Wengine watakukatisha tamaa ukifika mwaka wa pili, wengine watakukatisha tamaa ukifika mwaka wa tatu, wengine watakucheka na wataona unapoteza muda wako. Ila ili uwezeshe mianzi yako yote, ni lazima uvumilie kuendelea kuihudumia bila kuona dalili yoyote ya kuota kwake. Inahitaji moyo sana. Wakati wengine wanafurahia mavuno yao, wewe itabidi uendelee kulihudumia shamba lako bila kuvuna chochote kwa miaka 5. Jambo la ajabu ni kuwa baada ya miaka 5, mianzi hii inakuwa kwa urefu wa futi 90, yani mita 27, ndani ya miezi 6 tu. Na baada ya hapo, faida utakayoipata huwezi kuifananisha na faida walioipata wenzako wa mazao ya kila mwaka. Ila pia mianzi hii itakuwa na faida hadi kizazi chako kijacho baada ya wewe kuondoka duniani. Ndivyo tunavyotofautiana katika maisha. Wengine wana ndoto na malengo ya mwaka mmoja, na wengine wana ndoto za kubadilisha maisha yao yote na kwa ajili ya vizazi vyao vijavyo. Usikubali kukatishwa tamaa na wanaovuna mazao yao ya mwaka mmoja. Kama una uhakika mazao yako ni kama Chinese bamboo, endelea kumwagilia ndoto yako, endelea kupalilia ndoto yako, endelea kuitunza kwa bidii. Siku itakapomea, itamea kwa kasi ya ajabu na wengine watashangaa. Usijilazimishe kufanya mambo ya kupata faida za haraka ili ulingane na wengine. Wekeza kwa muda mrefu ili upate faida ya kudumu. Panda shamba la miti, nunua hisa, anzisha kampuni, soma vitabu kuongeza ufahamu na kadhalika. Kubali kuvumilia maumivu madogo ya leo ili uweze kuishi kwa furaha na uhakika kwenye kesho yako. Jiulize, je, unapanda Chinese bamboo kwenye maisha yako ama unapanda mazao ya kila mwaka? See you at the top.